Karibu mtazamaji, tukupasha yaliyojiri katika ulingo wa spoti ambapo timu za raga za Marekani na Kanada za wanaume tayari zimewasili humu nchini tayari kushiriki katika mashindano ya raga ya HSBC ya wachezaji saba kila upande ambayo yataandaliwa mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa mataifa ama wa kitaifa wa Nyayo.
Timu hizo ziliwasili humu nchini leo asubuhi pamoja na timu ya wanawake ya Argentina na kujiunga na timu za Ujerumani na Uchina ambazo tayari zilikuwa zimewasili Nairobi.
Wakati huo timu za taifa za mchezaji ama wachezaji wa raga za humu nchini Shujaa na Lionesses zimetaja vikosi vyao vitakavyoshiriki kwenye mashindano ya dunia ya raga ya wachezaji saba kila upande zikinukia kuandikisha matokeo mazuri.
Timu ya Shujaa imeboreshwa kwa kurejea kikosini kwa wachezaji John Okoth na Chrisant Ojwang baada ya kupona majeraha ambayo yaliwazuia kucheza msimu uliopita. David Nyagige aliitwa katika timu ya Shujaa kwa mara ya kwanza baada ya kuandikisha matokeo mazuri katika mashindano ya raga humu nchini kulingana na kocha mkuu wa timu hiyo Kevin Wambua, ilhali wachezaji walio na tajriba wakiwamo Vincent Onyala, Kevin Wekesa na Dennis Abukuse wanatarajiwa kuongoza timu hiyo iliyonuia kuandikisha matokeo mazuri kwenye mashindano hayo ya divisheni ya pili yenye mikondo mitatu. Wachezaji hao watasaidiana na George Oro na Samuel Asati.
We are at home, so we know there's pressure, but it's some good kind of pressure. I mean, playing in front of your families, your friends, and the crowd will definitely push us to achieve our goals this weekend.
Kocha wa Kenya Lionesses Simon Odongo pia amefichua kikosi chake ambacho kinajumuisha wachezaji chipukizi na wale wenye uzoefu. Sheila Chajira ndiye nahodha wa timu hiyo akisaidia Freshia Oduor. Chipukizi Marvel Oswago na Charity Nila waliitwa kwa mara ya kwanza kuichezea timu hiyo kufuatia matokeo yao bora. Stella Wafula amerejea kutoka New York sawa na Grace Okulu ambaye makao yake ni Ufaransa na Janet Okello ambaye hucheza nchini Japan.
I think on our part, what's left is just to make sure that we lift the flag of our country high. And this weekend we'll have 12 women.
Jezi za timu hizo pia zilifichuliwa kwenye sherehe ambayo shirika la Kenya Power Foundation lilitoa msaada wa shilingi milioni 3 zitakazotumiwa kwenye uandalizi wa mashindano hayo. Timu za Shujaa na Lionesses zinanuia kuandikisha matokeo mazuri kwenye raundi hiyo ya mwanzo ya msururu wa mashindano ya raga ya HSBC ya daraja ya pili. Sean Muya, Darubini Michezo.